Sio dhambi, wala uchawi sio dhambi, wala uvutaji wa bangi sio dhambi. Dhambi inakuja kwa sababu agizo la Mungu ni kwamba ulitii, kwamba usinywe pombe, kwamba usivute bangi, kwamba usilewe. Kwa hiyo unapokuwa mtii, hivi vitu vyote havitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo hayo kunywa pombe, uvutaji wa bangi, uchawi, sijui na matakataka gani, ni ukosefu wa kutii agizo la Mungu. Wewe unafikiri Adamu pale kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na kilabu cha pombe? Kulikuwa na bangi? Maana vitu vyote vilikuwa vizuri. Kulikuwa kuna uchawi, kulikuwa kuna bangi, uvutaji wa bangi. Tena bangi labda kipindi hicho ilikuwa wala ni mchicha. Ukipika vizuri, ukikanga na kitunguu, unapiga ugali unaenda. Tumbaku ilikuwa ni mchicha. Maana kila kitu akakiona ni chema. Lakini maagizo, ameambiwa asile mti ulio katikati ya ile bustani, akila hakika atakufa. Sio kwamba hayo yote, mapombe, uchawi, sijui uganga, unini, wote ulevi, mabangi na majitu yamekuwa mateja, hayo yote ni kukosa kutii neno la Mungu. Na hiyo dhambi moja ndio imeleta yote sasa unayoona kwenye maisha ya mwanadamu. Yote yameletwa na kaneno tu, kukosa kutii. Saidie kusema amen. Kukosa utii kwa Adamu kumefungua mlango, lakini Mungu ni mzuri. Hebu nenda kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2, Mwanzo 2.
Mwanzo 2:16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa hakika. Na Mungu si kigeugeu. Mungu kama atakuwa kigeugeu kwamba asifi, maana yake huyo sio Mungu. Kwa hiyo kifo kimelalishwa na kukosa utii. Na maisha yako ukikosa utii, unaweza ukazalisha kifo cha kiroho. Tutakaa pamoja, tutaimba pamoja, tutafanya kila kitu pamoja, lakini kumbe wewe unatembea na kifo cha kiroho. Nimekuweka kwenye bustani, waweza kula matunda yote. Hivi wewe hebu fikiria, michicha ipo yote, kwa nini uende kwenye tumbaku? Kwa sababu tumbaku imekatazwa. Shetani ndio anakuambia kula tu, kula tu, kula tu. Haya mabangi ya nini? Kuna mnafu, kuna nini, michicha ya namna yote, mpaka uvute mabangi. Ni kile Mungu alichokataa ndicho shetani anachokuja nacho. Kilichokosekana kutii. Huwezi kupata utii bila wokovu. Nakwambia huwezi kuwa mtii pasipo kuanza na wokovu. Ukaidi wote, hata viongozi nani, na ukishamwasi Yesu utajua tu. Wokovu ukishamwacha utajua. Mwangalie huyo kijana huyo, ukikutana naye anafanya hivi, anamkimbia Mungu, maana Mungu hujawahi kumuona. Utamuona Mungu kwa kupitia watu wa Mungu, utamuona shetani kwa kupitia watu walio na nani? Na shetani. Kwa hiyo mwanzo wa mabaya yote ilikuwa ni dhambi ya kukosa utii. Mabaya yote unayoyaona duniani, sijui kuua maalbino, sijui kutafuta utajiri usio wa halali, chanzo chake ni mtu mmoja aliyekosa utii. Maana utii Mpaka